Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumanne. Ni furaha kuweza kuungana nawe katika siku hii ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua rasmi reli ya kisasa ya SGR haswa ya kubebea mizigo. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho yuko Mombasa, atakuwa anatuarifu zaidi kuhusiana na hafla hiyo. Pia Francis Mtalaki anatueleza kuwa tayari naibu wa Rais William Ruto amewasili katika uwanja wa ndege wa Moi huko Mombasa, na Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika muda wote kutoka sasa. Pia hapa studioni kwenye sehemu yetu ya mdahalo tutakuwa tunazungumzia ripoti ya hivi punde ya Human Rights Watch kuhusiana na unyanyasaji wa wanahabari. Mgeni wetu studioni ni Otieno Namwaya kutoka shirika hilo la Human Rights Watch, atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na uhuru wa wanahabari tangu wakati ambapo serikali ya Jubilee ilipochukua hatamu ya uongozi. Kwanza tupate vidokezo. Utafiti waonyesha hakuna mgombea atakayefikisha idadi ya kura zinazohitajika iwapo uchaguzi utaandaliwa leo. Uzinduzi wa reli ya kisasa kufanyika kesho, huku wanaoiba vyuma vya reli wakionywa. Na mikakati ya vijana kuhakikisha usalama Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mwezi Agosti yaendelea. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na utafiti wa hivi punde zaidi kuhusu kinyang'anyiro cha urais ambao umeonyesha kuwa hakuna mgombea yeyote wa urais atakayeweza kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura iwapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo. Utafiti huo wa hivi punde wa shirika la Ipsos unaonyesha kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaongoza kwa asilimia 48 huku mpinzani wake mkuu Raila Odinga wa muungano wa NASA akimfuata kwa asilimia 42. Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 11 na 23 mwezi huu wa Mei.
And you can see 47% of all the respondents said they would vote for Jubilee. The exact same figure as in January, 47%. And 42% said they would vote for Raila Odinga and Kalonzo Musyoka. A significant increase since January when it was only 30%. The president scores the highest, with 4 out of 10 Kenyans giving him the highest level of confidence in this choice of 4. And he's followed with about a third giving that highest level of confidence to the deputy president and the national government as a whole. The two opposition leaders, in terms of the green, the highest level, both get considerably less, 25% and 12, and the opposition as a whole somewhere in the middle.
Naam, kuanzia Juni tarehe 1 Wakenya watapata fursa ya kuanza kutumia reli mpya ya kisasa huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuzindua treni hiyo kwa abiria hapo kesho. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ameabiri treni kabla ya uzinduzi huo hapo kesho na tunaungana naye hivi sasa kwa njia ya moja kwa moja. Cecilia, jana uliweza kusafiri kutumia treni hiyo kutoka Nairobi hadi Mombasa. Hebu tueleze haya mambo tunayoelezwa kuwa hii safari itakuwa fupi zaidi kulinganisha na yule ambaye anasafiri kwa gari, ni kweli?
Na Mashirima, hapo umegonga ndipo, manake kama kuna mtu ambaye kweli ameshuhudia na macho yake usafiri wa reli ya kisasa, reli ambayo itakuwa bei nafuu, reli ambayo itakuwa ikienda kwa dakika chache ama saa chache sana ikilinganishwa na ile ya kitambo, basi ni mimi hapa, kwani hapo jana mwendo wa saa 8 kasoro dakika 1 tuliweza kutoka katika kituo cha reli cha Nairobi kilichoko katika eneo la City Cabanas katika barabara ya Mombasa kuja Nairobi, na kufikia mwendo wa saa 12 na nusu kamili, Mashirima, tuliweza kuwasili katika kituo cha reli cha Mombasa. Hizo zilikuwa saa 4 na nusu hivi, manake tulisimama katika eneo la Mtito Andei, kwa hivyo hatukuchukua saa 5, zilikuwa kama saa 4 na nusu hivi. Inamaanisha kwamba ingekuwa ni treni ambayo ingekuja moja kwa moja bila kusimama, basi hata ingechukua saa 4 na nusu kamili ama saa 4 hivi. Kwa hivyo kuna uwezekano wanavyosema kwamba itakuwa ikichukua saa 5 kamili kutoka Nairobi hadi Mombasa. Bila shaka hilo linawezekana. Na Mashirima, tu kukufahamisha kwamba kwenye reli hiyo kulikuwa na mambo muhimu sana.
Kama sisi wanahabari ambao tuliweza kusafiri na treni hiyo, tulikuwa katika ama daraja ile wanaita third class ama economy class. Na hapo kuna mabadiliko mengi sana ukilinganisha na ile treni iliyokuwa ya kitambo. Kwa mfano utapata kwamba kulikuwa kuna hewa safi, utaona kabisa ni mpya, utaona ikiwa ni katika maeneo ya kwenda haja pale ni maeneo yamejengwa na muundo wa kisasa. Unaona kabisa hapa kuna kazi ambayo imefanyika, kuna mtu ambaye amewekeza katika reli hiyo. Vile vile tuliweza kwenda katika ile tunaita kwa kizungu business class ama first class, ambapo tuliona waliokuwa wakisafiri pale wanapewa mlo, vile vile viti vyao vina uwezekano wa kusonga wakitaka kulala, ikiwa watataka kupumzika kidogo, kufunga macho dakika 2 watapokuwa kwenye safari ya saa 5, basi pale mambo yote ni shwari. Vile vile kuna vitanda kwa wale ambao wanaweza wakamudu vitanda vile, kuna uwezekano. Na dakika chache leo hii tumeweza kuongea na mkurugenzi mkuu wa reli, shirika la reli nchini, Atanas Maina, akituambia kwamba itakuwa shilingi 700 punde tu itakapozinduliwa. Kumbuka treni ya abiria itaanza kazi mara moja, na amesema kwamba itakuwa shilingi 700 ile ambayo ni ya kawaida. Amesema kwamba itakuwa kwa kimombo standardized. Kisha wale ambao watakuwa wakitaka kutembea na ile kidogo ni ya watu ambao mashuhuri, basi wataweza kulipa shilingi 3,000. Kwa hivyo amesema kwamba ni hali ambayo wataweza kuwafanyia wafanya biashara na wasafiri kuweza kufanya kusafiri kwa njia iliyo bora, njia iliyo haraka. Vile vile wengine jana tulizungumza nao tukauliza, je, maoni yenu ni yapi? Wakisema kwamba hii ni njia bora kabisa, wanahisi kwamba ni njia salama. Kumbuka ukipitia kwenye barabara ya Mombasa kuna msongamano mara nyingi, utakutana na matrela njiani, magari ni mengi, lakini kwenye treni hii wanasema iko mbio na vile vile inawawezesha kujihisi kwamba wako na usalama wa kutosha. Lakini Mashirima, leo hii hapa unavyoona mambo yote yako shwari. Unaona nyuma yangu hapa, hii ni treni yenyewe ambayo itaweza kuzinduliwa rasmi leo hii, lakini hii ni treni ya mizigo. Kumbuka treni hii haitaanza kazi rasmi, maanake kuna mambo hapa na pale ambayo wanasema kwamba yataweza kurekebishwa. Na vile vile Njiraine kutoka halmashauri ya usafiri nchini mapema leo akituambia kwamba hii itawezesha wafanya biashara kufanya biashara yao kikamilifu. Mizigo itabebwa, maanake iko na upana zaidi ikilinganishwa na hapo awali, na bila shaka pengine tutaweza kuona kwenye bandari hili kwamba hii mizigo ambayo imekuwa ikijaa sana sana itakuwa ikiondolewa kwa wakati unaofaa, na pengine biashara hata kurahisishwa hata kwa mataifa ya eneo la bara la Afrika Mashariki. Lakini Mashirima, ni vizuri kumtaja mmoja ni naibu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha kupambana na majanga. Kumbuka majanga ni mojawapo ya mambo ambayo pengine huwa yanaenda yakaathiri usafiri, na mara nyingi wanalaumiwa, wanaulizwa maswali walikuwepo wapi. Kwa hivyo niko na naibu mkurugenzi wa kitengo hicho cha kupigana na majanga, pengine Bwana Pius aweze kutuambia wao wamejitayarisha kivipi, ni mikakati ipi wameweza kuweka ili kuona kwamba kweli zoezi hili liking'oa nanga basi hakutakuwa na purukushani yoyote. Bwana Pius, hebu tuambie leo hii tunapokuwa tukizindua reli hii mpya, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa hapa muda wote kutoka sasa. Nyinyi mmejitayarisha kivipi? Jukumu lenu ni lipi?
Mimi vile naweza sema hivi, Kamishna Kuu Inspector General wa Polisi amekuwa pale kunakuliwa akisema ya kwamba mikakati iko bora. Kweli tumeweka mikakati bora kwa usalama kutoka kwa maji, kwa reli, kwa barabara na nchi nzima. Mikakati tumeweka kwa sababu hii reli ni project ya maana sana kwa serikali na tunajivunia kwa sababu inaleta maendeleo, watu watapata kazi na itasafirisha mizigo kwa haraka, abiria watasafirishwa kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo tumeweka mikakati ya kwamba inter-agency, multi-agency security, all stakeholders, tuko na deliberate plan, tuko na all hazard plan whereby we have the capacity to ensure that there is safety for all, starting from sea to land.
Na hapa tumeona kwamba pengine hapo awali kumekuwa na majanga, unapata pengine treni inapoenda usafiri hapo njiani kunachomeka, kunakuwa na magari yanapita. Kumekuwa pia na swala la wanyamapori kuhitilafiana na usafiri huu. Sijui nyinyi kama kitengo cha kupambana na majanga mnafanya nini kuhakikisha kwamba mambo yote haya pengine yatadhibitiwa kwenye siku zijazo?
Inspector General wa Police ametusaidia kwa sababu ameingiza ndani kwa security Kenya Wildlife, Kenya Forest Services, NYS, prisons, watu wote wale wanahusika na security, even private security guards, the PROSAC membership, wale ni watu wa private security guards pia Wanafanya kazi na sisi na wale raia tunaelimisha kwamba yeyote anaona chochote ama kinazuia usafiri wa reli aweze kupeana habari kwa 999 112 ama 911 ama aende kwa kituo cha polisi aseme ya kwamba kuna kitu ambayo inaweza leta madhara.
Yeah. Na asante sana Bwana Pius Mashirima. Huyo amekuwa Bwana Pius kutoka kitengo hicho cha kupambana na majanga nchini. Na tumeweza kuzungumza naye hapa. Kuna watu wa aina yote, kuna watu uongozi ama watu mashuhuri kutoka nchini China ambao wako hapa kuwakilisha kuweza kufungua rasmi wakishirikiana na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi hapa tuko ngangari, tunaangalia kila linapoendelea, nyimbo zinaimbwa, labda unaweza ukasikiza upande wangu wa nyuma hapa ni nyimbo tu za kuliwaza na kuweza kumsubiri Rais Uhuru Kenyatta ambaye atakapozindua hii rasmi, basi tutangoja kesho kuona jinsi shughuli itakavyong'oa nanga. Kumbuka kesho sasa ndio siku kubwa kabisa, siku ambayo itakuwa kuamkia siku ya tarehe 1 ama siku ya sherehe za Madaraka. Kwa hivyo ataweza kuzindua treni ile ya abiria ambayo itaanza kazi rasmi bila shaka kwa wakazi ama kwa wafanyabiashara na wasafiri wapenzi wa kusafiri. Hii basi itakuwa fursa kabisa ya kuweza kujionea reli ya kisasa. Mashirima.
Naam, asante sana Cecilia Wakesho hapo akiwa anamngojea Rais Uhuru Kenyatta aweze kufika maeneo hayo pamoja na naibu wa rais wakati ambapo watakuwa wanazindua treni ya kubeba mizigo, lakini hapo kesho watakuwa wanazindua na kusafiri na treni hiyo kutoka Mombasa hadi Nairobi. Cecilia na bahati, manake Sevia hapa mwelekezi wangu yacheka ana tamaa kuwa ingekuwa yeye angekuwa huko. Lakini tukiendelea na taarifa nyinginezo kuhusiana na swala lingine, serikali imetoa onyo kwa Wakenya wanaojihusisha na wizi wa vyuma vya reli kwenye mradi wa reli ya kisasa ya SGR. Msemaji wa polisi Eric Kiraithe akizungumza mjini Mombasa mapema hii leo amesema hatua zitachukuliwa kwa yeyote atakayepatikana akiendeleza wizi huo. Kiraithe ametoa hakikisho kuwa mikakati ya kutosha ya kiusalama imewekwa kwa reli hiyo mpya ambayo inazinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Naam, kwingineko viongozi na wakazi wa kaunti ya Baringo wameelezea kutoridhika na jinsi swala la usalama linavyoshughulikiwa. Viongozi hao wamedai kwamba hata baada ya serikali kuwatuma wanajeshi wa KDF kuwakabili majangili na wezi wa mifugo, matunda ya operesheni hiyo hayajabainika. Kauli za wakazi hao zinajiri wakati visa zaidi vya watu kuondoka makwao kutafuta maeneo salama vikiripotiwa. Tayari baadhi ya shule zimeripotiwa kufungwa. Shadrack Miti ana maelezo zaidi.
Kina mama na watoto wachanga waliowaeleka watoto wengine migongoni wakipiga hatua za kutafuta usalama vichakani na hata vijijini. Na baada ya kuondoka makwao, sasa wanaelekea maeneo ya mbali. Wanaume nao wakisalia macho, wakijihami kwa nyuta na mishale, tayari kuwakabili wavamizi au mtu yeyote aliye na nia ya kuyatatiza maisha yao. Ndiyo hali inayoshamiri katika eneo la Mochongoi katika kaunti ya Baringo. Usalama haupo ila lawama na mahangaiko.
Area la Maiwe, Baringo South, Mochongoi hakuna watu naishi. Na upande wetu wa majirani wetu wa Laikipia West ambayo ni upande wa Warero mpaka upande wa Mwenje hakuna watu wanaishi. The reason ni kwa sababu ng'ombe zetu na nchi yetu imechukuliwa na Wapokot.
Sisi na sangaa kwa shauri ya serikali iko, lakini sisi nakimbia kila siku jioni mahali naenda, watoto napotea kwa nyumba na nyumba mpaka nalala msituni.
Uvamizi wa mara kwa mara na watu wanaoaminika kwa jamii jirani umechangia zaidi ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Shule zimefungwa na sasa madarasa yamegeuzwa kuwa zizi la ng'ombe na mbuzi au vyumba vya malazi kwa watoto hao wasio na makao.
Mbona serikali wanawaachilia watu waendelee kunyanyaswa namna hii na jamii nyingine? Tunataka tujue kwa nini president hata atembee huko kuona tabu na shida watu wanapitia. Kwa wakati huu watoto wanalala msituni. Hata jana tunasikia wamama wawili walijifungua msituni. Na hata mpaka saa hizi hata hawajapelekwa hospitali kupata chanjo ile wanapewa kwa watoto. Tunashangaa president anazunguka pale akisema kwamba nipigiwe kura. Anatafuta kura za watu aina gani hata kama ama hahitaji kura zetu.
Hata baada ya serikali kuwatuma wanajeshi wa KDF ili kuwasaka na kuwakabili wezi wa mifugo wanaodaiwa kusababisha msukosuko katika kaunti ya Baringo, hapana lolote la kuelezea ufanisi wa operesheni hiyo. Viongozi na wakazi wanaona ni heri wajilinde badala ya kuweka tumaini lao kwa serikali.
Tumepewa askari, tunasikia ni askari 400 ambayo tumepewa, lakini ukiona sehemu hii yote hakuna watu ambao wanaishi. Location 5 tumepoteza, mashule imefungwa. Jana watu walivamiwa wakakongwa risasi vijana watatu.
Wakizungumza baada ya mkutano wa kuweka mikakati ya amani na usalama ulioandaliwa katika eneo la Lemaiwe katika kata ya Tuiyotich, wazee kwa kauli moja walisema hali imekuwa mbaya zaidi kiasi cha kupoteza tumaini katika ulinzi wa serikali.
Wananchi wa sehemu hii ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wale wako katika mamlaka, usalama ya sehemu hii mnaangalia wapi? Na hao watu watahangaika mpaka lini?
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Chebinyiny, Mukutani na Mochongoi. Shadrack Miti, KTN News.
Katika hatua ya kuhakikisha amani inadumu kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao, vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamewataka wenzao kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini kuwa mstari wa mbele kueneza amani, uwiano na umoja. Wakiongozwa na kundi linalofahamika kama Genesis Family, vijana hao ambao hutumia sanaa kuwa kama chombo maalum cha mawasiliano, wamesema ipo haja kwa vijana kutodanganywa na wanasiasa wanaotaka kuwatumia kwa maslahi yao wenyewe kupitia mashairi na densi miongoni mwa sanaa nyingine. Wakati wa hafla maarufu ya Peace Sio Option ni Mandatory, walisema ni vijana tu wanaweza kulikomboa taifa hili kutoka kwa ukabila.
Asking each and every Kenyan, the young and even the old, our parents, those who've gone ahead of us, to reiterate the message of peace. Political differences should not be our difference.
Our message as the youth to all youth out there in Kenya, we are united as Kenyans and not by our tribal lines. We are the future of this country. Let's not follow the examples of our leaders.
Tuvuke boda sasa. Katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadhi ya wajumbe wanahudumu kipindi cha lala salama kwenye bunge hilo linalojumuisha takriban wajumbe 45. Hata hivyo, kwa baadhi bado wataendelea kupeperusha bendera ya jumuiya hiyo, kama mwanahabari wetu nchini Tanzania Rajabu Hassan anavyoarifu kuhusu urithi wa wajumbe hao kwa Wanaafrika Mashariki.
Ni kawaida kwa wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupokezana vijiti vya madaraka baada ya kuiwakilisha nchi zao katika chombo hiki muhimu cha kutunga sheria na kanuni. Wengi wao wameanza kujihusisha na siasa za ukanda tangu mwaka 2007, akiwemo Bernard Mlengani kutoka Uganda. Hiki ni kikao chake cha mwisho kwani amehudumu bunge kwa mihula miwili.
It's such a great achievement for me. It's changed my way and it has enhanced my skills in the areas of regional matters. I read only these things in books, but now I've practiced it.
Mulengani anafanya karibia asilimia 80 ya wabunge wote wanaomaliza muda wao, na kama desturi ya siasa, kuna ambao bahati yao imekuwa mbaya, hivyo hawatarejea tena bungeni kumaliza muhula wa pili. Shairoz Banji anayewakilisha Tanzania, licha ya kuwa na rekodi ya kuwa mchangiaji mkubwa wa hoja bungeni, lakini siasa za chama chake cha CCM zinafanya wiki hii kuwa ya mwisho ndani ya bunge.
Kwa kweli kipindi cha utumishi wangu wa miaka 5 katika Bunge la Afrika Mashariki ni jambo ambalo kwa kweli ninajivunia. Nadhani nimekuwa ni mwakilishi mzuri.
Agnes Mumbi anaiwakilisha Kenya ana hakika ya kuhudumu Bunge la Afrika Mashariki kwa muhula wa pili.
It's not a holiday. You really need to be prepared to work. And at the back of your mind, you must be prepared to make sure that it is about your country. There's no political party in this house. There is no tribe in this house. When you come here, it's about your country.
Bunge la Afrika Mashariki daima huwa na wajumbe 52, kati yao wakiwa wajumbe 9 kutoka kila nchi wanachama, na kila mjumbe hujikusanyia kadirio la shilingi ya Kenya milioni 1.4 kama mshahara na posho mbalimbali.
Lakini wajumbe kama Bernard Mlengani wanasema hawajivuni fedha ila muda, uwakilishi na shughuli za bunge katika kuistawisha jumuiya hadi mafanikio ya umoja wa forodha na urahisi wa biashara kati ya nchi wanachama. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo. Tutakaporejea tunaingia kwenye sehemu ya mdahalo ambapo kwenye sehemu ya mdahalo tunaangazia ripoti kuhusu kunyanyaswa kwa wanahabari.